Mwadhama Askofu mteule, kama unavyofahamu na tunavyofahamu hapa, shughuli ya kukuweka wakfu imeanza tangu jana jioni, na wakati ule umeelezwa mambo mengi ambayo unapaswa kuyafanya kama askofu msaidizi. Sina haja ya kurudia yale mazuri yaliyoongelewa jana. Ningependa tu kuendeleza kwa neno moja, hasa kwa waamini Jimbo Kuu la Mbeya, kwa sababu kama tulivyosikia hapo mwanzoni, ibada ya kuweka wakfu inaendana pamoja na shangwe za jubilei ya miaka 125 Injili ilipoanza kuhubiriwa katika jimbo la Mbeya. Kwa hiyo neno moja kwa waamini. Wapendwa wanajimbo kuu la Mbeya, kama tulivyoelezwa hapa mwanzoni, ni baraka kubwa tumejaliwa na kutambua kazi iliyoanzishwa na wamisionari miaka 125 iliyopita, tukapewa zawadi na Mama Kanisa, zawadi ya Baba Mtakatifu ya kupata askofu msaidizi. Shughuli na mazungumzo ya jana jioni yaliweza kutoa picha kwamba haya yote yanafanyika ni kwa ajili tu ya maaskofu, sana sana mapadri na makatekista ambao wanahusika. Ninalotaka kulitamka kwa sasa kabla ya kuendelea na ibada au kabla ya kuendelea na yale yaliyoandaliwa na Mama Kanisa kwa nafasi kama hii, ni kuwakumbusha kwamba kanisa haliendeshwi na mapadri na maaskofu na makatekista tu. Ni neno ambalo tunalijua na kwa namna ya pekee kuanzia Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kwamba waamini walei wana nafasi ya muhimu sana. Nafasi hiyo inapaswa kuwa chini ya uongozi wa askofu jimbo pamoja na mapadri, na ningependa kusema wazi kabisa, pamoja na mapadri walio katika msimamo mmoja na askofu jimbo. Nalisema hili kwa sababu mnajua wenyewe wazi kwamba kwa sababu za kibinadamu inatokea kwamba wanakuwepo mapadri ambao wana msimamo tofauti na askofu jimbo, lakini hao maaskofu au askofu pamoja na mapadri hata pamoja na makatekista hawalifanyi kanisa ambalo ndilo lililopokea amri tulisikia katika Injili ya Mathayo, nendeni mkawafundishe mataifa yote na wafundishe. Ni miaka 1899 tangu kuzaliwa kwake Kristo kwamba Injili huku kwetu Mbeya. Ingekuwa ni shughuli ya wale mitume wa mwanzo warithi wao, tungesema amri ilindwa, kwa sababu tunajua Petro na wenzake hakuna yeyote aliyekanyaga huku Mbeya. Hawakuweza kuishi kipindi cha miaka 1900 899. Hawakuweza kuishi muda wote huo. Je, ingekuwa ni amri hiyo inayoelekea hao tu, si ingekuwa kwamba Kristo ametoa amri isiyowezekana ambayo imeshindwa? Lakini agizo hilo la Kristo ni la kanisa, ni kwa kanisa, na kanisa hilo kama tunavyojua ni juma ya wote waamini, kuanzia mtakatifu, maaskofu, mapadri na waamini wote walei, kuanzia yule aliyebatizwa kwanza katika jimbo na yule ambaye amebatizwa jana katika jimbo, wanakuwa na wanapokea agizo hilo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoadhimisha jubilei hii, tutambue hilo, kulinda msururu wote, Baba Mtakatifu anayeshika nafasi ya Petro, mapadi walio pamoja na askofu jimbo, makatekista na sisi waamini wote tunapaswa kuunganika kutekeleza huo utume ambao Kristo alituma siku ile ya kupaa kwake mbinguni. Na tukumbuke kwamba haya maneno ya mwinjili Mathayo yamewekwa namna tofauti kidogo. Nendeni ulimwenguni kote, Marko anatuambia. Mathayo tumesikia mwafundishe mataifa yote, lakini hakuna tofauti kati ya wale wanaokuwa ni wa mataifa yote. Hayawezi yakakuwa na nchi, haiwezi kuwa hewani, watakuwa ulimwenguni. Kwa hiyo kwetu waamini ni kwamba kila mahali pale ambapo ni sehemu ya ulimwengu, na tusiruhusu kamwe sehemu hiyo tulipo ikashindwa kuinjilishwa kwa kosa letu. Sisi ndio tutakuwa tunasaliti agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo tukishindwa kufanya hivyo. Manake kila mmoja wetu pale ulipo, hakikisha Injili inafundishwa, Injili inaelekezwa au inawekwa katika maisha ya kila siku. Baba Mhashamu na ninyi ndugu zangu wote, baada ya kusema hayo, sasa nichukue maneno kama kanisa kwa nafasi kama hii, kama homilia, na naomba tusikilize. Hiyo ina maneno ya maana na ya muhimu zaidi kuliko yale yote niliyoongea kabla. Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kukomboa wanadamu, naye mwenyewe aliwatuma duniani mitume thenashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja, wa watakatifu na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono. Wamelipokea kutoka kwa Kristo, na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa askofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapadri wake, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo kwa milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anaendelea kuongeza mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe anawaongoza ninyi katika hija hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Basi pokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kupokea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki.
Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo yasemayo kwa njia ya mtume, asiyewasikia ninyi hanisikilizi mimi, naye anayewakataa ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenipeleka. Nawe ndugu mpendwa uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu. Maana askofu ni jina linalomaanisha utumishi wala si adhama, na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu unaokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafundisho ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uiongoze familia yake. Basi mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake, nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote unaokabidhiwa na Mungu kwa upendo wa kibaba na kidugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia wale walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka. Nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika Kanisa Katoliki linakusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye utunze kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu, ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika wewe usura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa kwa jina na kwa jina la Roho Mtakatifu ambaye huisha kanisa la Kristo na kutegemeza sisi katika udhaifu wetu. Baba, mapokeo ya kale mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kuihifadhi imani na kuitekeleza utume wake. Ndugu wapendwa sana, je, wataka kutimiza hadi kufa ule utume uliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Sasa ndugu, naomba kushangilia katika kila tutatoka hapa kesho. Kwa hiyo ninyi mngoje msikilize mpaka mwisho, mtaambiwa lini mshangilie. Tumeelewana? Ndio. Baba, tunaendelea. Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kuujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro mtume heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadri na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wote kwa jina la Bwana? Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.